Magari yanayojiendesha bila dereva yamepiga hatua kubwa. Magari hayo yamezinduliwa katika maeneo manne nchini Uingereza ambapo serikali inaangazia teknolojia hiyo mpya. Idara ya uchukuzi nchini humo tayari imethibitisha kuwa ni muhimu kubadilisha sheria za barabarani pamoja na utunzaji wa magari kwa lengo la kutoa fursa kwa magari yanayojiendesha bila dereva nchini Uingereza. Wizi wa simu aina ya smartphone mjini New York, San Francisco na London umepungua kwa mara ya kwanza. Idadi ya wizi wa simu aina ya iPhones umepungua kwa asilimia 40 mjini San Francisco, asilimia 25 mjini New York, huku ule wa simu aina ya smartphones ukishuka kwa nusu yake. Mamlaka katika miji hiyo imesema kuwa kupungua huko kunatokana na swichi za kuzima simu hizo wakati zinapoibwa. Swichi hizo zimezinduliwa na kampuni kama vile Apple, Samsung na Google, huku kampuni ya Microsoft pia nayo ikitarajiwa kuanzisha mpango huo. Shirika la anga za juu barani Ulaya wiki hii lilifanikisha uzinduzi wake wa roketi isiyokuwa na rubani angani. Roketi hiyo ilianguka katika bahari ya Pacific karibia masaa 2 baada ya kupaa. Chombo hicho cha majaribio kimeundwa kunasa habari kuhusu vile vitu vilivyo angani huanguka ardhini. Wahandisi wanaweza kutumia data hiyo katika teknolojia za usoni kama vile roketi zilizotumika na zile ambazo zilitua katika Mars. Iwapo wewe ni shabiki wa mbwa na roboti, basi huenda hii ukaipendelea. Jiunge na Spot, maumbile mapya ya roboti kutoka kampuni ya Boston Dynamics. Spot anaweza kutembea, kukimbia, kupanda milima na kuhimili vishindo vya kuangushwa kutoka kwa wafanyikazi wengine. Hata hivyo, haijulikani ni kwa nini wangependelea kumpiga na kumwangusha mahabuba huyu.